Mshairi, hatimaye ushindi mwingine katika uwanja mwingine wa ugenini, mnawagaragaza Tabora United katika uwanja wa Jamhuri hapa mkoani Dodoma.
Ni kawaida yetu wananchi ushindi. Na mimi huwa siwezi kuongea sana mpaka nitoe nakshi nakshi zangu lafudhi zile za pwani.
Naelewa mimi.
Tunasemaje? Tunasemaje wananchi? Tumecheza mpira nkukera, ukinuna uwe na sababu. Tumemkanda Tabora leo alipata tabu. Yani tabu lelela wanteleza Ayubu. Tumepata pointi 3 tutazilia Krismasi.
Umesemaje? Mbona kwenye ubeti kuna mtu umemhusisha kama hahusiki hivi?
Kama nimesemaje?
Hahusiki, yani hakuwepo uwanjani hapa.
Nimesemaje? Tumecheza mpira nkukera, ukinuna uwe na sababu. Tumemkanda Tabora leo alipata tabu. Yani tabu lelera wanteleza Ayubu. Tumepata pointi 3 wananchi kifua mbele. Ni Azizi Ki Stefani anashindana kutoa pasi. Maestro Magician ukipenda mwite Messi. Leo kati ya kambani wananchi hatuna wasi. Sijasikia kelele wananchi piga kelele. Pira la Argentina chini ya kocha Gamondi. Pasi zimenona nona vikolombwezo ndindindi. Wewe ukinuna nuna Yanga kwetu ni ushindi. Yanga inasisimua, Yanga inaburudisha. Nini pira la Yanga ni tiba linaondosha stresi. Usipokula unashiba, alafu mambo fresh. Sisi hawajeuli kweli kweli,
Yaani hapo tayari mmeshiba.
tumeshiba wananchi sana sana.
Mna enjoy Ilikuwa rahisi kiasi gani kushinda kwenye uwanja wa ugenini, tena mkizingatia saa 10 kula saa 12 hivi mambo yalikuwa tofauti pale Chamazi?
Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, ilikuwa ngumu. Kwanza uwanja huu infrastructure, miundombinu ya uwanja haikuwa beta sana, lakini hatimaye mwenye ubora na quality ambayo anaweza kuamua Stephane Aziz Ki anatupa pointi 3, wananchi kifua mbele, tunatoka tumetabasamu.
Miundombinu.
Kwa hiyo tunahitaji quality kama hii, hatuhitaji quality ya Wanteleza. Sijui unanielewa hapo?
Hivi Wanteleza mmelitoa wapi?
Wanteleza,
Yani kwa nini mnamuita mwenzenu Wanteleza?
yani huyo Wanteleza akipigwa mpira anafanya hivi afu anateleza, watu wanashinda. Anaitwa Ayubu. Wanangu we, wananchi, nitakirudia hiki kipande alafu nikifika pale kwenye Wanteleza wote mtapiga shangi Wanteleza, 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 au sio? Anarudia. Tumecheza mpira mkunkera, ukinuna uwe na sababu. Tumemkanda Tabora leo alipata tabu. Yani tabu lelera Wanteleza Ayubu. Wanteleza! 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 Ayubu ya Fredi.
Huyu amedaka penati kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika.
Leo ameshinda kudaka shuti la mtoto mdogo yule aliyotoka Azam, anaitwa nani yule? Tepsi Evans.
Evans.
Anapiga kumbe Shentembo katulia. Kumbe unijui kama mimi Toa mkuza wenyewe yule mtoto.
Waziri Junior kijana wenu. Akifunga kama vile mnasema kijana wetu huyo, kijana wetu.
Yaani mimi naenda kumtumia message. Waziri, congratulations.
Umeona ile picha pale juu?
Chama.
Hebu igeuze, wewe igeuze.
Chama baba.
Igeuze.
Igeuze.
Hatumtaki.
Chama cha Mapinduzi. Yaani huyu kwenye timu ya Simba ana thamani kuliko mabosi.
Tumefikia huko.
Na huu ujumbe ufike. Clatous Chota Chama ana thamani kwenye klabu ya Simba kuliko mabosi. Haiwezekani mchezaji mmoja anawasumbua timu nzima. Why?
Sasa kama angemsumbua ndio si ndio wange nani leo?
Wange nani?
Unaona amemsimamisha?
Nani?
Sio amemsimamisha, ndio maana
Wamemsimamisha basi kuficha tu ile. Kwa sababu viongozi wao wanaogopa mashabiki.
Yaani kwa anasumbua pale mpaka tajiri mtu hela.
Wewe ni kuna siku alitweet akasema kwa nini huyu?
Bilioni 20.
Kwa nini huyu Clatous Chota Chama? Wamuache Chama atafute riziki sehemu nyingine.
Ambako ni kwenu.
Uwezo, mtu anadai hela yake amlipeni. Hizo za ndani nakupa mimi.
Anadai hela.
Anadai hela Chama.
Ndio maana
sio utovu wa nidhamu. Unajua ukidai chako unaonekana msumbufu. Chama anadai hela yake, muache kumlipa 300,000 tatu.
Hivi eh? Unajua watu wanasema yule ndo mchezaji anayelipwa sana hela nyingi hapo.
Alafu mimi subiri, nimekumbuka ametajwa Benchika. Kwa nini hawajatumia mfumo wa beki saba ule leo?
Walikuja baadaye wakabadilisha kina isi muda ulikuwa umeisha.
Na muda umeisha. Benchika ataambiwaje? Hii ndo ligi kuu ya NBC Premier League. Usije sije tu. Mwenzake alikuja akacheza na Wydad kule akaenda hadi penalti.
Robertinho.
Unajua wanaenda kwenye press.
Mwamba.
Mimi sijawahi kufungwa na Yanga. Gamondi kamsikiliza akasema
Nini tena? Nini tena?
Kwani imekuwaje?
Wewe kwaje?
Kwani imekuwaje?
Wewe kwaje?
Kwani imekuwaje?
Wewe ndo wanteleza nini? Wewe ndo wanteleza? Wewe ndo wanteleza?
Hapo nimesikia vibaya.
Nasemaje? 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 Tumecheza mpira nkukera ukinuna kuwa na sababu.
Allah.
Tumemkanda Tabora leo tumempa tabu. Yani tabu lelera wanteleza Ayubu. Wanteleza Ayubu.
Alafu eti walikuwa wanamwambia Mchome, walikuwa wanamwambiaje Mchome wale? Eti Mchome yani wale wamuombe radhi Ayubu. Yaani Ayubu kaombwa radhi yule.
La crack.
Yule ni wa kuombwa radhi kweli yule?
Hapana, hapana.
Yule ni wa kuombwa radhi.
Hapana.
Na nasikia nani mwingine alikuwa anaombwa radhi nani Onana?
We.
Hivi Onana ni wa kuombwa radhi?
Hapana.
Alafu yule semaji yule kweli semaji au yule dalali yule?
Yule dalali.
Chawa yule.
Yesu ndo kasema Benchika badilisha. Leo nimeona kwenye post
Yule dalali wa magari au dalali na wachezaji?
Yule dalali wa magari.
Na wachezaji pia.
Na wachezaji.
Maana na Ayubu hakuombwa msamaha kweli Ayubu? Mchome wewe, Mchome una kitu. Mchome una kitu, Mchome.
Mchome tunakuona mbali.
Mchome una kitu, Mchome.
Tanzania inakuhitaji Mchome.
Mchome unaokoa hiyo.
Bana sasa Mnafungaje mwaka huu? Ulikuwa mchezo wa mwisho wa kuhitimisha mwaka 2023 baada ya ratiba nyingine kuweza kukanseliwa, kupisha michuano ya Mapinduzi, lakini na mambo mengine AFCON.
Tupe Merry Christmas. Tupe Merry Christmas wananchi kwa songi. Tupe Merry Christmas wananchi na songi.
Kwa songi. Leo namtaka mtu mwingine aje kupiga songi la Merry Christmas. Yuko wapi huyo?
Tupe songi la Merry Christmas.
Njoo upige songi la Merry Christmas.
Njoo tupige songi la Merry Christmas.
Njoo hapa.
Wananchi wanataka kuwashukuru.
Lolo, leo subiri mputa. Leo nataka nimwachie Godi jukumu atoe freestyle. Si lazima apange vina. Haya twende. Mshairi.
Wananchi, wananchi. Tumemaliza mwaka vizuri, wananchi tuna enjoy. Tunakula Krismasi pilau uzuri Kigori. Wanaoenda moshi kuhesabiwa wakahesabiwe vizuri.
Chukua. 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 Kaka chukua, kaka chukua.
Sisi tutaenda Zanzibar kufungua mwaka vizuri.
Chukua. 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 Chukua dola. Chukua dola. Chukua dola. Chukua. Chukua dola. Chukua. Chukua usi.
Tulia wewe.
Wewe nitakupiga mkofi huo.
Tulia wewe. Wataiba dola. Sio nyingi.
Dogo nakupiga mkofi,
Huyo anakuja huyo
Nani?
onge mkofi.
mwenyekiti anakuja, mwenyekiti anakuja.
Bodyguard shika. Tunza hii. Tunza hizi bodyguard.
Bodyguard shika, tunza.
Tunza bodyguard wasikukabe.
Tunza tunza bodyguard. Bado yangu.
Tunza. Ulinzi nao.
Bado yangu bwana.
Bado mwenyekiti bado.
Haya yote ni hili goli moja tu.
Baba, tunafunga mwaka.
Tulia, tulia, ya kwangu, tulia, ya kwangu, tulia, ya kwangu.
Hii ni hapi.
Tulia.
Mashallah. Mwenyekiti ana baya.
Huu ndo mwenyekiti mzee wa maokoto.
Ana baya.
Nyie tokeni tokeni kwa mna hela. Si bora aje mfuate huyo ndo amlipe mshahara chama.
Haya sasa huyu si ndio anatakiwa apewe kitengo pale amlipe mshahara chama.
Kabisa.
Yeye huyo.